Mwisho wa siku wewe ndio accounting officer, si ndio? Mbona hivi?
Fanya kazi tumepokea.
Yaani mtafanya kazi mnaipokea ni mpaka nije? Siku zote mlikuwa wapi? Na nyinyi mmeridhika hivi, yani mnaona ni sawa. Madarasa mawili, fundi mmoja. Engineer, na wewe unapita na unaokee kazi. Eh? Hapana.
Tulikaa kikao asubuhi kwamba tulifanyia kazi leo na kesho tutakuja.
Sawa, mpaka ndo mpaka apite naibu waziri, aje sijui mkuu wa wilaya, aje mkuu wa mkoa, ndo mlione nyinyi si mpo. Kuweni na uchungu na fedha ya serikali. Kuweni na uchungu kama vile ni mali yako. Fedha za umma hizi. Lakini ni kama vile mnaacha, yani fundi mmoja naona mpaka unasema sasa hivi tutabadilika. Ina maana mwanzo mlikuwa nyinyi mnaona kama vitu viko sawa. Mkataba si unasema mafundi nani?
Ndio.
Haya, ulikuja kusimamia mkataba?
Wakati tunaanza mkataba ilikuwa wana kuja na mafundi wanane, lakini 12. Lakini kama changamoto unazosema za mafundi wanafanya kazi lakini wakilipa wakati mwingine wale wasaidizi wao ni sisi wenyewe.
Anatakiwa kumsimamia ni nani? Sisi tuna expect service delivery nzuri. Client ana haki ya kusema hapana, sicho tulichokubaliana. Sasa inakuwa kama tunabembelezana wakati fedha ni ya serikali. Mheshimiwa Rais kashazileta ziko hapa. Inachotakiwa wanafunzi wa Iringa mkoa mzima waje kusoma Kilolo. Lakini mnakuwa mnaishi kana kwamba tunamfanyia, yani yeye ndo anatufanyia favor fundi. Fundi atufanyii favor sisi. Sisi ndio client. Eh? Fundi anatakiwa kwenye mkataba awe na ni yule aliyepewa kazi awe na mafundi wangapi sasa?
Wasiopungua wanane.
Wasiopungua 8.
Ndio.
Pale kuna fundi mmoja jengo zima. Kwa hiyo hata anaelekeza kwamba sasa mafundi, yani fundi alete mafundi wa kutosha kumaliza hii kazi, sikupaswa kutoa hayo maelekezo. Kwa sababu ni wajibu wenu kusimamia kuhakikisha kwamba hawa mafundi wapo kwa mujibu wa mkataba.
Sahihi. Sawa.
Kwa hapa mafundi waongezwe. Kwenye kila jengo tuone mafundi wameongezwa, kwenye mabweni, kwenye madarasa, kwenye maabara, kwenye nini. Mna bilioni 1 na milioni 60 iliyobaki. Mna vifaa vyote mmenunua, si ndivyo? Kwa hiyo sio kwamba kuna hisani. Jengo la utawala nimeliona hali yake na idadi ya mafundi waliokuwepo lile gorofa. Lazima liwe lina mafundi wa kutosha. Lakini ukiliona, nadhani hapa Mheshimiwa Nyamoga aliona wakimbizane na madarasa wanafunzi waingie, lakini walimu wetu watapata tabu. Kutakuwa hakuna jengo la utawala. Kwa nako mafundi wawekwe. Hilo la kwanza. La pili, zifungwe taa hapa. Mjenge usiku na mchana. Zifungwe taa, mjenge usiku na mchana. Sio hisani. Ni kwamba ni wajibu wafanye hivyo kama walivyosaini mkataba. Wale ni wafanya biashara. Mfanya biashara yote atataka ku maximize profit. Lakini wewe client je? Umembana vya kutosha? Eh? Watoto wa Iringa, Mheshimiwa Rais kaleta fedha, kawaletea hapa ili waweze watoto wa kike kusoma masomo ya sayansi, na ndio maana zinaitwa shule za sayansi za wasichana za mikoa. Kwa mkoa mzima wa Iringa watoto wake wa kike ambao wanafaulu vizuri wataletwa hapa. Sasa nyinyi mmewanyima fursa watoto hii jana ambapo shule ilikuwa imefunguliwa. Kama unaona kuna mkwamo, shirikisha user department ambao ni idara ya elimu, fedha itoke, kwa sababu kuna kifungu cha monitoring kipo.